Habari mpenzi mtazamaji wa ITV Digital, karibu kwenye habari. Watu 14 wamefariki dunia papo hapo na wengine 9 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha gari aina ya Toyota Hice yenye namba za usajili T.562 DGG na gari kubwa aina ya Fuso yenye namba za usajili T.361 CSB. Ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Mwasengo wilayani Nzega mkoani Tabora, barabara ya Itobo Bukene, ambapo dereva wa gari hiyo ya abiria ambaye ametokomea kusikojulikana aliigonga kwa nyuma Fuso hiyo ikidaiwa kuwa ilitokana na uzembe wake. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo lililotokea leo asubuhi Novemba 7, 2024.
Katika barabara ya Itobo kuelekea Bukene kwenye kijiji cha Mwasengo, kata ya Itobo, tarafa ya Mwakalundi, wilaya Nzega na mkoa wa Tabora, ambapo gari yenye nambari T.562 DGG, hii ni Toyota Hice, ikiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika majina mpaka sasa, kwani alikimbia baada ya ajali. Liligonga kwa nyuma gari yenye namba T.361 CSB Mitsubishi Fuso na kusababisha vifo vya watu 14. Kati yao wanaume ni 8, wanawake ni 4 na watoto ambao wana umri wa chini ya mwaka mmoja wawili. Pia ajali hii imesababisha majeruhi 9. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa Hice ambaye alikuwa akijaribu kulipita lori lililokuwa mbele yake na kushindwa kulimudu gari lake, hivyo aliligonga lori hilo kwa nyuma upande wa kulia na kuingia chini ya uvungu wa lori. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Nzega na mpaka sasa miili 9 imeweza kutambuliwa na ndugu na miili 5 bado haijatambuliwa, na majeruhi wawili wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali ya wilaya Nzega na majeruhi 7 wamepewa rufaa kwenye hospitali ya Nkinga. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa madereva wote kuendelea kuheshimu sheria za usalama barabarani ili kuepukana na matukio ya ajali zinazosababisha vifo kama ambavyo tukio hili limejitokeza.